Ukiachana na hiyo pesa ambayo nimetaja, mchezaji aliahidiwa gari, yani atachagua gari anayoitaka ya kifahari, wata afford. Mama yake na Girumugisha atachagua eneo lolote Bujumbura ambalo anataka ajengewe nyumba, Tripoli watamjengea.
Ajengee nyumba.
Na siku ya
Wakamjengea pembeni ya Ikulu pale.
kwenda kusaini mkataba itatumwa private jet ambayo itambeba yeye na familia yake kwenda kusaini.
The only way Yanga anaweza kumpa
Umeelewa? Kwa hiyo tunaweza pia kukadiria kwamba mshahara wake hapo hautakuwa chini ya dola 50,000 kwa mwezi.
Ndio. Okay.
Yes.
Okay.
maanake milioni 100 na zaidi.
Sawa. Asante sana.
Sasa katika hali ya kawaida kwa klabu ya Tanzania hayo ni matawi marefu sana.
Naam. Yep.
Unajua sasa Jeff,
Yes, lakini pia sasa ni mchezaji gani ambaye anaweza akaacha mkwanja mrefu wa namna hiyo?
unajua sasa kuna watu wanaacha pesa.
Afrika hapa. Afrika.
Kuna watu wanaacha pesa.
Yeah.
Hapo ndo tutaamini kwamba nguvu za giza zina nguvu.
Si kila kitu ni pesa.
Afrika. Mimi Hans ukiniambia barani Ulaya pia naweza nikaelewa, lakini wachezaji wetu wengi ambao wanacheza mpira hapa barani Afrika, maisha yao wengi wanatumia mpira kwa ajili ya kubadilisha maisha yao.
Naam. Yeah.
Kwani Ulaya watumie mpira kubadilisha maisha yao?
Ninachoamini ni kwamba huku wengi wanatoka katika familia za kawaida, wengi yani asilimia kubwa.
Hata Ulaya
Unajua Ashraf, nataka nikwambie kitu kimoja.
Sasa kamanda, nimalize basi Hans.
Nataka utaendelea. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Umesikia story ya Libya, eh? Kamanda, umesikia story ya Libya, eh?
kuna story nyingi vipi?
Hiyo ya kwamba matumizi ya pesa na maisha.
Maisha, pesa uruhusi kutoka nayo na nini. So, umesikia hizo story, eh? Umeelewa, eh? Na ukitazama wachezaji wengi wanakwenda kule, makocha wanakwenda kule akina Mokwena, lakini baada ya muda mchache wanafanyaje?
Yeah.
Wanaondoka. Pia hata maisha ya kule sio mazuri sana.
Pyramid.
Yani pesa ipo, Pyramid I understand, lakini kwa Libya pesa ipo, lakini unaweza kuwa unapata pesa ambayo huwezi kuienjoy kwa 100%. Lakini pia zile issue za machafuko ya hapa na pale, mara mabomu, mara nini.
Yeah.
Kwa sometimes mchezaji anaweza akaangalia, okay, Tripoli wananipa 10,000, Yanga wananipa 8,000.
Yep.
Kama mchezaji nikitaka kujitangaza, ni wapi sehemu sahihi ya kujitangaza kati ya Yanga na Tripoli?
Hayo unayosema ni kweli, lakini
Yeah, Kamanda, naomba walau sekunde kadhaa hivi malizia tuzungumze na mgeni wetu hapa.
naam. Ya, ndio nilikuwa nasema kwamba hayo anayosema Hans ni ya kweli, lakini huwa yanakuwa rahisi pale ambapo kuna tofauti hiyo kwamba bwana sikiliza, wewe Libya si wanakupa 10,000, kuna 8,000 hii hapa, sio tofauti kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini you are talking of mtu ambaye signing on fee ni dola milioni 1.5. Mshahara utakuwa not less than dola 50,000 au 40, yani inacheza mitaa hiyo.
Unajua katika
Kwa hiyo yani
Yanga wapo kwenye hatua ambayo wanasubiri waone ni kundi gani ambalo wanaweza wakapewa.
Okay. Sawa. Magunga fresh, Swadakta nimekusikia. Hans, hebu tumalizie. Manake wewe huwa unanyooka sana kwa maana ya kumsifia mchezaji. Yanga wamepata kifaa ama hawajapata kifaa? Justice, ni kifaa ama si kifaa?
Balaa jipya.
Balaa jipya ama si balaa jipya? Type ya Dube si type ya Dube? Twende kazi. Asante.
Unajua Yanga walikuwa wanaangalia profile ya mtu kama Dube, aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kusimama katikati, anaweza kutokea pembeni, anaweza kukimbizana na watu, kitu ambacho Dube alikuwa anakifanya.
Naam.
Tayari wana standing number 9 aina ya Depo ambaye mara nyingi sana anajikatia kipande chake mwenyewe. So ulikuwa unatakiwa kupata mshambuliaji huyo tunasema a roaming number 9 ambaye ana sifa ya kutokea pembeni, ataskani, atachukua mipira, ata drive, ataingia kwenye box, ata score.
Yeah.
Justin Figa kiukweli ukimtazama namba zake zinatia wasiwasi. Hiyo haipingiki. Lakini sometimes namba sio kila kitu kwenye mpira. Amewahi kuja hapa Hafiz Konkoni akiwa top scorer wa Ghana. Lakini alivyokuja hapa kila kitu kilibadilika. Na kwa nini kilibadilika? Gamondi alikuwa anatuaminisha kwamba aina ya mshambuliaji ambaye anamtaka na Konkoni ni vitu viwili tofauti. Konkoni alikuwa ni standing number 9. Muda wote anataka kuwa kwenye box, anataka mipira mirefu, hahold awe kama target man, lakini Gamondi alikuwa anahitaji kuwa na namba 9 ambaye anatembea zaidi. That's why ulikuwa unamuona Mzize alikuwa anapata nafasi sana. Nadhani hivi Mayele amekutana na nani, na Gamondi, eh? Mayele.
Gamondi.
Mayele sidhani kama amekutana na.
Ndio.
Amekutana na Gamondi, yes. Alikuwa anahitaji mshambuliaji ambaye anatembea mara nyingi sana. Hafiz Konkoni sio game yake. Kwa hiyo alishindwa pamoja na namba zake alizokuwa nazo akiwa Ghana. Kwa sometimes mtu anaweza kuwa na namba Lakini ana fit in kwenye kile ambacho kocha anakitaka. Kwa mfano alichozungumza Magunga kwamba Amazulu amekwenda Zambia kumchukua Shuma. Inawezekana profile ya mchezaji ambaye walikuwa wanamtaka Amazulu ni tofauti na profile ambayo anayo Figa. Wewe unaweza kusema wote ni washambuliaji, lakini kwa wakati huo Amazulu anataka profile ya Figa au anataka profile ya Shuma. Hiyo na yenyewe inakuwa ni question mark.
Mfano Shuma ni
So kila team inasajili mchezaji kutokana na mahitaji waliokuwa nayo. Kwa mfano sasa hivi Yanga hawahitaji standing number 9 kwa sababu tayari wana Depo. Wanahitaji kuwa na roaming number 9. That's why wamekwenda kutafuta.
Kwa hiyo imethibitika kwamba Depo atabaki kwa msimu mwingine.
Depo anabaki. Depo anabaki. Bado yupo.
Na Hans una matumaini naye?
Depo.
Figa.
Figa. Sasa unajua kiukweli mimi juzi nilitoa maoni nikasema mimi niko katikati. Si ndio?
Ndio.
Mimi niko katikati kiasi kwamba nasubiri kumuona uwanjani. Ukiangalia namba peke yake zinaweza zikakuchanganya. Ingawa namba ni muhimu lakini sio kila kitu.
Sawa.
Zinaweza zikakuchanganya kwa sababu anaweza kaja hapa akacheza vizuri.
Na anaweza akaja hapa akacheza vizuri.
Tunazungumza huyu mchezaji yuko kwenye ligi ya Afrika Kusini misimu mitatu bila kutoka. Anaitwa kwenye timu ya taifa ni regular starter.
Eswatini.
Eswatini ni regular starter. Na amekuwa ni mchezaji ambaye anawasaidia kwa sababu hata mechi dhidi ya Angola yeye ndo alifunga goli 2. Kwa hiyo mimi nataka kumpa muda nimuone, kwa sababu Yanga walikuwa na option nyingi mpaka wameamua kwenda kwa Figa.
Yeah.
Sometimes unaweza ukamhukumu mchezaji kutokana na rekodi iliyokuwepo ya wachezaji waliopita kutoka ligi husika, lakini akaja huyo mchezaji akafanya vizuri.
Ndio.
Kwa sometimes ni vizuri kutoa muda. Alafu mtu ambaye amefunga goli 2, goli 3 kwenye ligi ya Afrika Kusini anaweza kuja Tanzania akafunga goli 15, kwa sababu ligi ya Afrika Kusini na ligi ya Tanzania ni mbingu na ardhi.
Na anaweza akaja hapa.
Kamanda, unakubaliana na mimi?
Sema ambacho kingine nakubaliana na wewe.
Nataka tuondoke kwenye hiyo taarifa ndugu zangu, inatosha.
Ambacho mimi nakiona kwake, nadhani kufunga it's not an issue ya kwamba yeye ni mtu ambaye hafungi.
Naam. Anajua kufunga.
Kwamba yani hajui kufunga. Nadhani kufunga magoli mengi sio profile yake. Huyu anaonekana yeye ni mshambuliaji wa pili, na ndio maana kama ulinisikiliza wakati nazungumza, nilizingatia takwimu zingine ambazo sio za kuhusika na magoli moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Big chances created ambazo alitengeneza 4 na chances created ambazo alitengeneza 15.
Tukapata 19 jumla.
Kwa hiyo mimi nadhani tumwangalie kwenye eneo hilo.
Yeah.
Sasa ukiangalia wale washambuliaji ambao wanakuja kwa replace kama Dube, Dube alikuwa ni mtu ambaye kwenye msimu mzuri anaweza kukupa 10 plus goals, anaweza kukupa 10 plus assists, lakini nafasi anazotengeneza ni unaweza kukuta ametengeneza nafasi labda 30, 35 ambayo inamzidi bwana Figa.
Yeah. Yeah. Ndio. Sawa, tuanze pale Azam FC.
Tuweke sawa na nili Mkai.
Naam. Ni karibu.
Gamondi na Mayele walipishana bana.
Ya.
Walipishana.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Walipishana eh?
Walipishana.
Alicheza kuna Abisi.
Gamondi alikuwa anamtumia sana Konkon na huyu Gede pamoja na
Au ndo alikuwepo hapo.
Mzambia huyu
Geda amna.
Musonda.
na
Musonda.
Kenneth Musonda, yes.
Musonda.
Na ukiangalia Musonda profile yake ni aina ya mshambuliaji ambaye alikuwa anapenda kutokea zaidi pembeni.
Yes, kabisa. No. Okay, sawa sawa. Naomba tuelekee pale Azam FC. Azam FC anasema tunayo furaha ya kuwataarifu kuwa tumemsajili beki wa kushoto raia wa Nigeria Taiwo Abdul Rafia kutoka Rivers United. Magunga. Azam FC hao vyuma kweli kweli. Mpaka sasa wamepiga mahesabu vyuma vya kimataifa kutoka Azam FC.
Azam na nyewe anajenga timu sasa.
Vyuma vya kimataifa Azam FC wanavishusha kweli kweli, manake pia shusha midfield yule.
Yeah, nilimshuhudia huyu fullback kwenye michuano ya CHAN.
Makoma.
Japokuwa kuwa na binafsi hakuni impress kwenye michezo yote, yani hakunishawishi kwenye michezo yote mitatu. Mechi ya walicheza na Senegal, walicheza na DR Congo, walicheza na Sudan.
No.
Especially mechi ya Sudan hakuwa na mechi nzuri sana, lakini huwezi kumaliza kila kitu kwenye tournament, kwenye michezo mitatu.
Yeah.
Wamemsajili kutoka Rivers United kwa sababu huenda wamefanya tathmini ya kina kutokana na kile ambacho amekifanya akiwa na Rivers United.
No.
Lengo kubwa wanatamani kupata mtu ambaye anaweza akamchallenge Pascal Msindo. Ili kupata ubora wa Pascal Msindo, anatakiwa kupata ushindani kutoka kwa mtu ambaye anaweza akacheza naye kwenye nafasi hiyo. Kwa Landry Zuzu ni kama imekuwa tight sana kwake, imekuwa ngumu sana.
Kumchallenge Pascal, licha ya kwamba Landry alikuwa na ofa Azam kucheza kwenye nafasi zaidi ya moja. Kuna wakati anaweza katumika kama beki wa kati japokuwa haikuwa sana, na kuna wakati anaweza kacheza kama mlinzi wa pembeni.
Yep.
Sasa wanachokifanya Azam na wenyewe sasa hivi sijui ni wanataka kutengeneza taswira mpya kwenye timu yao au wanafanya maboresho, kwa sababu ukiangalia sajili namna ambavyo zinafanyika ni aina ya timu ambayo unaweza ukahisi labda wanafanya transition ya kiasi kikubwa sana, mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wachezaji wa kigeni wanafika 8, 7 kama sikosea, wanafika kwenye wachezaji 7 hivi.
Tukianza na Kible,
Kiple amekuja kwenye timu, Mubiru,
Kuna center back yule Henrik, yule center back, si ndio?
Henry Stanich.
Center back wawili,
center back wawili,
na
Stanisic Mkongo,
lakini pia full back mmoja,
Lupini yule Mkongomani Lupini,
Na yule kuna yule Mulia sijui.
kiungo yule Enoch Molia.
Molia, 4 hao, 5,
Labda mimi kuna
mshambuliaji
6,
kitu tofauti nimekiwaza
7.
7, nyota wa kimataifa 7 mpaka sasa.
na ni wazo ambalo limenijia hapa hapa.
Naam.
Kama mtakumbuka, kabla msimu haujaisha, na hili jambo tulizungumza hata private mimi na yeye Mkai, kuna wakati Ibenge alitikisa kiberiti.
Naam. Ndio.
Ibenge wakati ule alifikia mpaka hatua ya kuwa shortlisted miongoni mwa watu watatu wa mwisho ambao Mali FA ilikuwa inataka kusaini nao mkataba kwenda kurithi nafasi ya Tom Saintfiet kwenye timu ya taifa.
Naam.
Na kwa mujibu wa vyanzo vyangu, nimezungumza na waandishi walioko Mali, wengine walioko Kongo na wengine walioko Rwanda ambao karibu na Ibenge.
Ndio.
Ibenge aliapply